Ukiangalia deputy president, mimi nilikuwako Karatina na tulikuwa na askofu Esther, akakuja akatoa akafanya yale mambo alifanya, and I remember the whole of 2018 kabla sisi, unajua 2018 tulikuwa na raha, tulikuwa tunakubaliwa kukunywa chai na rais na deputy rais. Ikafika mahali ukisikika tu ulisalimiwa unapata simu. Unajua ni vizuri tuseme ukweli, si tuko kwa kanisa. Sasa ikafika mahali sasa, wakati huo bado alikuwa ananikumbusha 2018, 2019, ananiuliza, "Unakumbuka ile msichana yetu? Bado tutakuja." Sasa si hii ndio historia tunataka? 3 years later amekuja kufulfill. That is the history we want. Hii ingine ya mtu kuja, hata wengi hapa sijui wangapi waliona Odinga, Oginga Odinga kwa macho. Iko ni Dan peke yake alimuona kwa macho, sisi wengine hatumjui. Alafu unakuja unatuambia, with that is what we are saying, it will not help. And clearly it has narration imeonekana. Wewe ukitaka kujua the history of Kenya, fuata baba. Ukitaka kujua mahali Kenya inaenda, fuata hii mwanaume. Mwangi wa Iria ako usawa. Mimi peke yangu ndio gavana ya Jubilee sasa Kenya hii. Na hii baridi inaniua. Mniombee sana kwa sababu ni mimi peke yangu nimebaki. Nyumba yetu imesambaratika, lakini ni vizuri hata niambie wale wanaendeleza, hata kama bado ni mimi nimebaki, mimi sitaolewa ODM.
Viongozi wote wa Kenya wakaribishwe everywhere in the Republic of Kenya. Every leader and every Kenyan for that matter should visit any part of our nation without unnecessary hindrance.